We premiere hot tracks on the planet. This is MlimaniBeats. Let's go.
Okay, Baby Madaha ni moja kati ya watu ambao umetoka kupitia BSS, yani Bongo Star Search.
Mhm.
Na sasa hivi kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Bongo Star Search. Watu wameleta scenario fulani hivi kwamba Bongo Star Search mshindi wa anatafutwa, yani kabla hata ile shindano halijanani, kwamba Master J ama Madam Rita wanachagua mshindi wao, alafu then ndo anakuwa ndo anakuja kuwa mshindi.
Mhm.
Kwa hiyo kuna watu ambao wao wanaenda tu pale kushindana kama kivuli.
Mm.
Imekaaje?
Hayo maneno hayana ukweli wowote kwa sababu lile ni shindano kama shindano jingine. Kitu kinachotokea ni kwamba wale washindi wanakuwa wanajibweteka. Alafu end of the day ni kwamba wale wengine ambao wameshindwa, ambao hawakuwekwa kwenye list ya kuwa washindi, wana struggle, wanakuja wanatoka zaidi ya wale washindi. So end of the day itaonekana kama mshindi hakuwa au hakustahili, ni kutokana na yeye mwenyewe, labda ulimbukeni au ni ushamba au ni ile basi tu kwamba labda mtu amejipotezea akaona, ah, okay fine, nishashinda, so what, okay. So end of the day ni kwamba yule ambaye hakushinda anataka wa prove wa Tanzania kwamba okay, kura zangu hazikutosha, lakini here I am right now, see me through, right? Lakini sasa yule kwamba okay fine, Watanzania wananipenda, it's fine, walishanipigia kura tayari, mimi niko star, umeona? Kwa hiyo anashindwa yeye mwenyewe kujibeba, amebebwa kufikia pale, lakini anashindwa kubebeka. End of the day ndo lazima fail.
Okay, umetuambia issue ya kwamba mtu anakuwa mshindi alafu then anabweteka. So wote ambao wanabweteka siku zote iko hivyo, ni kwamba watu tuko tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanaenda pale kwa ajili ya kupata pesa, kuna watu ambao wanaenda pale kuwa kama njia ya wao kutoboa.
Yeah. Yeah.
So turudi katika pointi yako ambayo umesema. Kubweteka ndo mashindano yote, yani kwamba washindi wa kwanza wanabweteka tu.
Most of, yeah, ni kweli hata ukiangalia mashindano ya nje yako design hivyo kwamba wengi ambao wanakuaga wanatoka ni wale ambao yani walikuwa hawapewi kipaumbele, right?
Okay.
Lakini wale ambao walipewa kipaumbele unakuta kwamba wanafail katikati, kwa sababu kuna vitu viwili unajua, kuna wanasema nini, discipline. Most of them wanakuwa wanafail katika discipline pamoja na ile nini, morale.
Okay.
Anapoteza morali pale anapokuwa ameshaona kwamba okay fine, mimi nimeshashinda, so what, sihitaji tena kuendelea mbele, okay fine, tayari nishakuwa superstar. Lakini yule mtu ambaye alikosa ile anakuwa na uchungu fulani, right? Kwa hiyo anaona let me just struggle, acha nioneshe na prove wrong kwamba hawa walininyima hiki kitu, lakini here I am. Kwa hiyo kuna tofauti hapo, na most of watu ambao ni kweli, ndio maana mtu anatakiwa aandaliwe vitu vingi sana kisaikolojia, kinini. Yaani kuwa superstar is not all about star look or vocal ability or stage presence. Umeona? Ndio maana hata kwenye kuperform unatakiwa na vitu vitatu: stage presence, stage performance and vocal ability.
Okay.
Lakini ukifeli kimoja, ina maana unapwaya. Yeah.
Okay, turudi kwenye swala zima la Bongo Star Search. Sasa hii imekuwa kama haipewi attention kama way back ilivyokuwa.
Yeah.
Unajua miaka ile ambayo wenyewe mnafanya BSS, wakina Jumanne Idi, wakina Kala Jeremiah, ni tofauti na attention ambayo iko sasa hivi.
Balaa.
Sasa hivi BSS watu wanachukulia kama mashindano tu ya kawaida, yani ya mtaani. Hii unafikiri wapi ambapo wao wanafeli?
Comeback yao labda pengine ilikuwa iko low kwa sababu kuna kipindi kwamba ili nini ilisimama kidogo, kwa hiyo jinsi ambavyo inavyorudi hawakuwa labda na ile bang comeback, eh? So sijui ile, unajua ni suala ambalo wao wahusika ambao ni Benchmark wanatakiwa walijibu, lakini so long wanafanya poa, I can just see kwamba wanafanya poa.
Yeah.
Sitaki kuingia huko sana kwa sababu mimi sio msemaji wa Benchmark. Yeah.
Okay, tuachane na hilo swala zima la BSS, maandalizi na nini na nini. Hata wasanii na wabongo wa hiyo BSS Bongo Star Search wamekuwa trend. Yani katoka BSS anaachia ngoma moja and then down. Haendelei. Ni wachache sana. Unakuta kila mwaka wanatoka tano bora hivi. Lakini katika tano bora mtu mmoja tu ndo ambaye anatusua, wengine wote wanakuwa chini.
Okay. Anatu.
Kwa nini? Tumeona Jumanne Idi alitoa ngoma zake kama mbili tatu hivi akasumbua sana. Mwisho wa siku kimya. Sasa hivi Kayumba ameachia ngoma kadhaa hivi naye kimya. Huyu Sara wa sasa hivi toka atoke BSS hakuna ngoma yoyote ambaye Imeachiwa.
Ameachia. Watu wanasahau kwamba BSS Bongo Sasa chini ya Academy, ha? Ile ni kama chuo kinakunoa, unakuwepo kwamba okay fine, wewe ulikuwa unatafuta kuwa star, wanakufundisha kwamba okay, huu ndo ustar wenyewe. Okay, vocal zako ziko vipi? Standard yako iko vipi? Kwa hiyo ile ni academy, yani ni kama chuo. Ukitoka chuo tena chuo ndo kikaanza kukutafutia kazi. That's hell no. Umeona? Kwa hiyo kitu kinachotokea pale baada wakishamaliza, mshindi akishapatikana, mama au baba yako hii hapo, kila kitu chako hichi hapo. Haya, labda you need labda sisi tukushauri kitu gani, nenda kwenye studio hii hapa, tengeneza hivi. Hapo sasa ukishamaliza sasa ni msanii mwenyewe. Je, unapenda kuendelea na Benchmark? Ingekuwa ni recording label pale Benchmark, hapo sawa. Lakini sasa hivi it's not. Ile yani ni kama vile chuo tunanolewa, ukishapita unaendelea na maisha sasa. Yani wao wanakutayarisha wewe kuwa superstar. Wanakuandalia yani platform yote ya kuwa superstar. Ina maana kama wewe ukishindwa ni wewe mwenyewe. Hauna haja ya kulaumu Madam Rita kwamba oh sijui nini, no. It can't.
Okay, kwa hiyo anakutengenezea hadi misingi ya zoea ambavyo unaweza kuendelea kuweza kuwa.
Yeah, exactly. Sasa msanii mwingine akishapata hela anaambia hey, back off.
Okay.
Yeah, nishamaliza BSS, so what? Mbona mnakaa mnang'ang'ania? Kwa sababu ukimng'ang'ania mtu sana ndo hapo sasa maneno yanapoanza. Kwamba mbona nyie mnang'ang'ania sana, mnataka hiyo milioni 50 yangu nini? You see, kwa watu wanalaumu bure, lakini ni washiriki wenyewe. Pengine akishashinda sasa ndo ndugu zao, sikiliza, achana na hao bwana. Kaa huku hivi na hivi, you see?
Okay.
Yeah.
Kwa nataka kutuambia kwamba ile 10% kama scenario ya Tanzania haiko hiyo kitu.
Haiko.
Serious?
Yeah, kwa sababu kila kitu kinakuwa yani anakabidhiwa, yani watu wanaona. Ingekuwepo hivyo basi yeye mwenyewe mshindi angekuwepo anaenda analalamika. Kesi zingekuwepo nyingi polisi. Why not? Kwa nini inakuwa tu ni maneno? Hiyo ni wanasema nonsense circulation.
Okay, Baby Madaha wa Amol alikuwa yuko hot sana kama miaka kadhaa hivi, 5, 6, 7, 8, 9, 10 huko.
Yeah. Exactly.
Alikuwa kimya sana.
2009 na 10.
Nini tatizo? Shemeji amekukamata kweli kweli, yani kwamba hapa mziki hapana hapa.
No. Mimi huwa ninafanya vitu vingi. Yaani huwa sipendagi kwamba eti na concentrate kwenye kitu kimoja tu sana, no.
Okay.
Kwa sababu kama na uwezo wa kufanya vitu vingi, kwa nini concentrate kwenye kitu kimoja? Kama naweza nikaimba, naweza nikaigiza, naweza nikachora, naweza nika dance, naweza nikapika, naweza nikawa mjasiriamali, why not? Kwa hiyo niliamua tu mimi mwenyewe kwamba okay, let me just do. Na sio kwamba miaka yote hiyo, kwa sababu 2013 ndo nikapata mkataba na kampuni ya Kanankani, nikaenda Kenya, nimekaa 13, 14, 15, 16, 17, 18, nikaa niko zangu Dubenga, I mean Dubai.
Sawa, mimi nimekuelewa.
19 I'm back. Yeah.
Umetuambia issue ya Ken and Ken.
Yeah.
Mkataba ulikuwa miaka 3.
Yeah.
Baada ya kumalizika pale ukaenda zako Dubenga, sio eh?
Yeah.
Yaani kwa hiyo baada ya mkataba kuisha, majamaa kukuita hivi mkae chini kwa ajili ya kujadili mkataba mpya, au wewe ndio uliwavimbia?
Kuangalia opportunity nyingine.
Kwa ulishaona tayari umeshavuka hatua moja kwenda hatua nyingine.
No, niliona hakuna progress kwa sababu mimi Kenya sijaenda kuuza sura, nimeenda kutafuta, right? Sasa ninavyoona kwamba yani ni kwamba management it wasn't that good kwa sababu okay, nilipofika kule kidogo kidogo nikaanza kuteka mziki wao, nikaanza kujiona kina Jaguar, kina Prezzo, kina nani. Sasa manager tena akabadilika tena akaanza kuona kama vile mimi nakuwa mkubwa zaidi yake yeye.
Okay.
So that ikaanza problem hapo. So nikaona tu mambo ambavyo ndo hayaendi, nikasema ni gani? Kwani mimi nimekuja kuuza sura? Ai.
Kaenda zako Dubai huko.
Yeah, nikabadilisha.
Kaenda kufanya makubwa, kaenda kumtafuta yule Amol ambaye ni
No, mimi nimesoma, kwa hiyo naenda kuwa PRO wa nini wa kampuni ya kwangu.
Okay, sawa.
Yeah.
Call security!
Come on, come on, turn the radio on.
106.5 FM, Mlimani Radio, elimu kwanza.
Siku hizi tumekuwa na Baby Madaha katika picha nyingi sana na Baba Diamond, hata ukizungumza ukipita katika page yako ya Instagram pale IG pale, kicheki hivi, Baba Diamond huyu hapa. Uko naye vipi?
Baba Diamond ni kama baba yangu, wala hakuna sijui vitu vyovyote ambavyo unavyovisikia vinavyoendelea, hizo ni nonsense za watu.
Baba Diamond na mimi tumepata deal ya kuwa mabalozi wa msitu wa Magamba. Aha, Lushoto Tanga. Sasa sisi ni mabalozi wa utalii katika huo msitu. That's why tulienda kule, tukafanya kazi hiyo, tukaimaliza na tutarudi tena.
Okay.
Yeah.
Ukiachana na music, wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya movie na tayari umeshachukua tuzo kibao.
Yeah.
Sasa hivi kumekuwa movie haziko kama zamani. Yaani baada ya, naweza nikasema baada ya Kanumba kufariki, miaka kama 6-7 hivi movie zimepotea kabisa. Tatizo lilikuwa wapi?
Okay.
Maana umechukua tuzo si 5 si ngapi za movie, mamovie kibao, mpaka mbele huko.
Yeah. Ndio, yeah, exactly nimechukua ni kutokana nini, hakuna creativity.
Sawa.
Yani watu wanasema kwamba watu wanaona vile vile vile.
Okay.
Yani movies zinaelezeka. Yani okay, tukatoka kijijini, akamuita kutoka kijijini akaja mjini, alivyokuja mjini wakafanikiwa, walivyofanikiwa wakawa matajiri.
Mjini.
Baadaye mwanamme akamsaliti mwanamke, akaenda kwa mwanamke wa mjini. Unajua mafundisho hayasisimui. Yani hakuna creativity katika nini tasnia. Halafu vile vile sisi wasanii tuliamini kwa msambazaji mmoja. Umeona? Kwa hiyo ukishaweka hiyo kitu badala yani kwamba yani kuwe yani na nini influencers wengi, wasambazaji wa zao hawakupewa kipaumbele, matokeo yake mdosi ndo akawa amebeba soko, which is it was not good, kwa sababu mwisho wa siku mdosi akiwa freezed ina maana na nyie wote huku mna nini, mnakufa.
Okay.
Kwa hiyo sasa awamu hii ya rais wetu mtukufu ambaye ni John Pombe Magufuli alivyokuja hakutaka unyonyaji, kwa hiyo akabadilisha mfumo. Kwa hiyo unapobadilisha mfumo wa kibiashara kwamba hataki sasa watu wanyonye, of course mdosi lazima akimbie, akikimbia nyie mlokoko mko nyuma yake lazima wote mshake, kwa sababu hawakuwa wamejiwekea, yani hatukuwa tumejiwekea misingi mbadala kwamba okay fine, mdosi akifel nani mwingine anasambaza? Hakuna msambazaji. Watu watatengeneza movie kimawazo, hakuna mitaji, hakuna msambazaji, soko na lenyewe limechoka ile aina ya movie, you see.
Okay.
Kwa hiyo sasa wale walaji wa hiyo bidhaa wanaona kila siku wanapewa ladha zile zile. Movie zinakuwa predictable sana, yani movie hakuna yani style nyingine. Umeona kila kukicha unaona wenzetu kule Hollywood wanatengeneza vitu vingine kama Wakanda, umeona kama umeona Beyonce ametengeneza The Lion King, you see.
Okay.
So yani hakuna sasa, yani kwa Tanzania labda sasa hivi ndo tuanze. Watu walikuwa wamelemaa kidogo.
Sawa. Kati ya movie na Bongo Flava, kipi ni kipaji chako halisi kabisa cha kwanza? Au ni kipi ambacho unakipenda?
Both. Both, kwa sababu mimi nilianza na misukosuko. Sikuanza na Bongo Sausage. Nilianza na misukosuko ya Jimmy Master. Kwa hiyo alafu kitu kingine ambacho ulikuwa ukijui, nilianza pia na uana mitindo. Nilikuwa model. Nimefanya modeling mimi. Sasa kutoka pale nikaja nikafanya misukosuko, kutoka pale then nikaingia Bongo Sausage, Bongo Sausage ndo Baby Madaha. Lakini hivyo vyote ilikuwa ni vipaji vyangu, so siwezi nikavikana kwa sababu kuna watu tumejaliwa hivyo. Jelo ni mwanamuziki na vile vile ni dancer na vile vile ni actor.
Okay.
Yeah.
Call security!
Moja kati ya vitu ambavyo watazamaji wa Mlimani Beats hawafahamu kwamba wewe ndio msanii pekee ambaye wa kike, msanii pekee wa kike ambaye umefanya collab na Juma Nature. Hii imekaaje?
Nature na misimamo yake kama yeye. Of course Nature anajulikana kwamba okay fine, ni legendary na yani kumingle na Nature, yani sio wasichana wengi wanaweza.
Okay.
You see, I'm very close to boys more than ladies. Yani ndio ilivyo, that's my nature. Labda pengine ndio maana nikawa nimeweza kuendana na nature. That's my nature na nimeweza kuendana na nature. Yeah.
Sawa. Nature ana kitu gani cha utofauti ambacho wewe umefanya muziki na wasanii wengi? Nature ana kitu gani cha utofauti ambacho nafikiri msanii mwingine wa Bongo Flava hana?
Anaishi maisha yake halisi. Hajali wewe utamjudge vipi ama dunia nyingine inamuona vipi. Yaani yeye anaishi maisha yake ambayo yeye anataka kuishi. Wala haishi kwamba eti anamfurahisha mtu, kwamba mtu atamuona sio maskini, sio mtu atamuona huyu yuko rough ama sio yuko vipi. Yaani anaishi maisha yake anayotaka yeye. Hicho ndio nilichojifunza kwake Nature, kwamba hana stress na maisha. Yani unajua sisi wasanii tuna ile fake life kwamba nikionekana kwenye daladala watasema Baby Madaha amefulia, ama nikionekana ninapanda bodaboda mpaka nijipige picha niseme you know na why airport. Why? Ni maisha kawaida kupanda bodaboda, sio kwamba ni umaskini Hata Mo, hata nani anaweza akapanda panda bajaji, yani ni usafiri kama usafiri mwingine.
Sawa. Baby Madaha amerudi moja kwa moja in deep au amekuja kutuchungulia tu the way ambavyo watu tunafanya alafu then akatimka?
Niliacha kiti changu, sasa hivi nimeambia panguseni na nishakaa.
Serious?
Yeah.
Kwamba Baby Madaha amejiandaa kuja kushindana na kina Nandy, eh?
Mimi sishindani na mtu.
Ako yani
Wanakwambia kwamba sikiza, kuna Beyonce mmoja, Whitney Houston mmoja, Mariah Carey mmoja, Shakira mmoja, kila mtu na ladha yake.
eh. Sawa.
Na mziki wangu wewe uangalie, hauko kabisa hata huko unakosema. Nani anaimba mziki mwingine, mimi naimba mziki mwingine, Vanessa anaimba mziki mwingine, Lil JD anaimba mziki mwingine, Ray C, labda ungeweza kuzungumzia kuhusu Ray C na ndio cha kizunguzungu. Na trust me, ukikopi lazima wewe ufe. Yaani mwenye nacho original akirudi tu lazima upotee. Na ndicho kilichotokea. You see?
Sawa.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa na mziki fulani hivi tofauti na zamani. Unajua way back nyinyi mlikuwa mnatoa magoma tu na nini, hamnaga masuala ya Instagram sana, si ma Facebook, Twitter na nini. Sasa hivi mziki umehamia sana kwenye social networks. Sasa wewe umejipangaje?
I'm good on that kwa sababu sio kusema kwamba eti nilivyokuwa niko out of the game eti kwamba nilikuwa sijui kinachoendelea. I know each and everything kwamba nini kinaendelea na which is good. Unajua kwa sasa hivi hakuna mtu unaweza ukasema kwamba oh, wamenibania. Wakikubania huku unaenda huku, wakibana huku unaenda huku. Sasa hivi platform ni kubwa and it's wide enough.
Okay, baada ya Ken and Ken management mpya, mimi nataka nisikie kutoka kwako saa hii exclusive kabisa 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 kutoka kwa Baby Madaha. Kuna project mpya ama kuna mtu ambaye yuko behind the bars kwa Baby Madaha ama ni wewe mwenyewe tu unajimanage mwenyewe?
Actually niko na kampuni kutoka Nigeria inaitwa Sireka Group.
Du, sawa.
Yeah.
Ehe, hiyo imekuwaje hilo deal? Hebu tupe kwanza.
Deal. Hao wako backbench, hawataki mambo ya kujulikana kwingi, lakini they're there na mimi ndio balozi wa vitu zao wanazofanya. Kuna vitu vingi wanafanya, wanatengeneza hizi pads za kike. Kwa hiyo tuna project ya kuwasaidia wakina mama ambao watakuwa hawana uwezo, unajuaga zile kwamba hawana uwezo za kununua hizi taulo za kike, umeona, kwa ajili ya kiafya zaidi, pia watoto wachanga, kwa sababu tunatengeneza hizi baby diapers, umeona.
Sawa.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote ndio maana ya kuwa balozi, na very soon tutaanza project hizo kuwasaidia wasiojiweza, kutoa elimu huko mavijijini na sehemu ambazo unajua tunachagua sehemu watoto yatima, watu wanawapelekaga vyakula tu, lakini hawaangalii kwamba kuna watoto wa kike wanahitaji vitu kama hivyo, wanahitaji elimu, umeona. Kuna wagonjwa wa kansa, umeona, kuna watoto huko vijijini hawajui chochote, wanapata madhara, lakini ndio hivyo. So Sireka Group gonna be there.
Yuko Baby Madaha peke yake kwa East Africa wasanii ama tuzungumze kwa Afrika? Uko Baby Madaha peke yako kama kwa nini uko peke yako?
I'm the only one, the special one.
Kwamba mashavu hutaki kuwapatia na wenzako na kile kukunja unawakunjia.
Kwani Ken Kenneth nilikuwepo ni first lady? Ah, sijakunja. Unajua kila kitu, unajua watu wanaweza kukuona umekaa kimya, lakini hawajui kwamba okay fine, wewe unajipangaje. So this time wataona, ndio maana nakwambia I'm here to stay.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa na mrundikano mkubwa sana wa wale Maslay Queen na wasanii wengine ambao wagumu na nini na nini kwa upande wa wanawake ambao wanafanya mziki.
Yeah.
Na wewe ni moja kati ya wasanii ambao ulikuwepo way back. Sasa hii unapambana kurudi katika ile hadhi yako kama Baby Madaha.
Yeah.
So mimi nataka nifahamu kuna gap gani ambalo wewe umeliona, kwa sababu watu walishasahau, wana walishaanza kumsahau Baby Madaha mpaka tukisikiza Mall kwenye tena tulikuwa tunasikiza kwenye TBT sana sana, sikia okay, kumbe Baby Madaha yuko na nini na nini, lakini this time around umeleta bonge moja la ngoma. So kuna gap wapi ambapo uliona?
Kitu kimoja, kwanza sipambani. Sipambani na mtu yoyote na wala sipambani hivyo kwamba eti yeye wanione si Baby Madaha. Baby Madaha ataendelea kuwa Baby Madaha. Hata mimi siku nikifa lazima mje leaders. You see? Because nishatengeneza kitu changu, right?
Serious?
Yeah, exactly. Yaani nitaaga tu ile kistanda nitapeleka kwetu Mwanza. So, unaposema sio kupambana, no. Yaani ndio maana nakwambia kwamba yani Ngwea atabaki Ngwea. Hem, niambie hapa, yaani mtu gani anaweza kumfananisha na Ngwea? Nobody. Umeona? Ukisema Tidi, Tidi ni Tidi. Ukisema Q-Chief, Q-Chief ni Q-Chief.
King Kong ni
Umeona, ukisema King Kong, Chidi Benz ndio amepungua mwili, lakini Chidi Benz ni Chidi Benz.
atabaki yeye.
So unajua kuna vitu haviwezi vikatokea mara mbili, right?
Okay.
So Baby Madaha atabaki Baby Madaha. Sipambani, si struggle. Yaani nimekuja niko flexible cause I know kwamba yani it's me, the only one, the special one, Queen of Swag, the butterfly, Baby Madaha.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Okay, bana Baby Madaha, wewe umetoka kupitia BSS, right? Na unatokea Rock City, Mwanza.
Yeah.
Kuna wadada wengi sana ukiachana na Sha na nini ambao wanafanya music kule lakini bado hawajapata nafasi ya kufika katika hiyo hadhi ambayo umefika.
Yeah. Okay.
Kuna wengine hawajawahi hata kurekodi, wengine hawajawahi kusikika da, hawajawahi kusikika sehemu yoyote. So wewe ni legend kwa upande wa wanawake, lakini pia una mafanikio makubwa sana kwenye music.
Yeah.
Ukizungumzia wanadada ambao wamefanya vizuri kwenye muziki wa Tanzania, wewe ni mmoja wapo.
Thank you.
So hiyo nafasi ambayo upo, kuna mpango mkakati wote ambao umejiandaa kwa ajili ya kusaidia wanadada wengine ambao wako behind the bars huko Rock City na vitu kama hizo?
Okay, hivi vitu vinaenda kwa mpangilio kwa sababu haiwezekani kwamba niwe na ninajipanga mimi alafu tena niwapange na watu wengine, nitakuwa nawadanganya. So right now let me settle. After settling then sasa ndo jamani mpo wapi? Lakini watu wengi wanaogopa sana kufanya kazi na kina dada kwa sababu sisi tunajijua, tuna matatizo yetu binafsi. So kwangu mimi hilo sitaliweka sana kipaumbele. Nadhani nitajikita zaidi katika kusaidia jamii kuliko kwamba kumsaidia mtu awe msanii sio nini, no. Nataka yani nisaidie wale watu ambao hawana kitu chochote kabisa, kwa sababu kuna talent house nyingi tu ambazo hao watu wanaweza wakaenda, lakini nikimsaidia ama nikasaidia yatima, hata nikachukua wawili watatu nikawasomesha, nitakuwa nimefanya jambo bora kuzidi kumwambia mtu sijui ingia studio sijui nini, nitakuwa sijamsaidia chochote.
Okay, brand new video and brand new audio kutoka kwake Baby Madaha, of course bonge moja la ngoma, sawa?
Yeah.
Hebu pata nafasi kidogo kwanza ya kutambulisha, kwa tukirudi kuna mambo mob sana ambayo mimi naye tunabonga.
Okay.
Call security!
Wendo mjanja wangu unanijulia, unanivutia, wendo mjanja wangu kwenye hii dunia.
Call security!
We premiere hot tracks on the planet. This is MlimaniBeats. Let's go.